Yuko Mungu wetu, na ampatie na baadhi ya mambo kama miujiza miujiza hivi, akifanya watu waingie ndani moja kwa moja. Kwani Mungu anataka sisi tupotee? La hasha, bali ni mtihani, bali ni mitihani hiyo Mungu yuatuletea sisi kutuangalia, je, tutapita katika mitihani hiyo? Hakika tuliwaonja wale waliopita kabla yenu nyinyi kwa mitihani. Mungu akawajua wakweli walisimama kwenye ukweli, na Mungu akawajua waongo wakajulikana kwenye uongo wao. Mitihani ikija, Mungu anatuonja sisi. Kwenye kuonjwa kwetu watajulikana wakweli, na kwenye kuonjwa kwetu watajulikana wale mijitu mirongo kabisa. Na wako kwenye zama tulizo nazo, watu wa kweli wako na watu ambao ni waongo kupita kiasi wako katika zama hizi. Waislamu watukufu, Uthaymeen anaendelea kusema, anasema huyu bwana ataletewa baadhi ya mambo kwenye mikononi mwake ili iwe ni mtihani mkubwa kwa mwanadamu kupita kwenye mtihani huu mpaka uwe wewe unajilinda kila wakati, kama vile alivyokuwa akijilinda Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kila wakati wa Islam unapofika katika tashahudi ya mwisho, omba dua hii, wa min fitnatil masihi dajjal, ewe Mola.